Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, nimepata taarifa ambayo ni ya kushtua kidogo. Harmonize pamoja na Alikiba wamekutana na inasemekana kwamba sasa hivi kuna kibao kinakuja. Sasa kuna uwepo ama kuna taarifa nimepata kwamba Harmonize yuko mbioni kufanya kazi na Alikiba, na kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story, Harmonize ameshare na sisi akiandika hivi: "Someone says this is hit fire Crown featuring Tembo." Yani hapa ni kwamba akaandika hivi kwamba mtu mmoja amesema kwamba hii itakuwa ni kali sana, itakuwa ni hit song, yani itakuwa ni bonge moja la ngoma ambalo halijawahi kutokea. Na tunakumbuka wakati anakutana na Alikiba alionyesha furaha kubwa sana, na ni msanii ambaye hapa Tanzania Harmonize anamuhusudu sana, yani anamkubali sana Alikiba, na tunaona Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye heshima kubwa sana katika mtandao, katika mitandao ya kijamii, lakini pia amejizolea umaarufu mkubwa sana katika kizazi cha Bongo Flava, na anaitwa King Kiba pamoja na Harmonize. Yani ukiona hilo jina King Kiba, jua tu kwenye akili yako kwamba kutakuwepo na kibao kipya. Leo ni Jumapili, masaa mawili yaliyopita nimepata hii taarifa kwamba kutakuwepo na wimbo mpya. Kumbuka miongoni mwa wasanii ambao Harmonize alikuwa anatamani sana kufanya nao kazi ni pamoja na Alikiba. Kwa nini? Alikiba ndiyo msanii mkongwe aliyedumu kwenye tasnia ya Bongo Flava zaidi ya miaka 20. Yaani ni msanii ambaye ladha yake haijawahi kutokea. Anakutana na mtaalam ama mbaya wa melody. Hapa nazungumzia Harmonize, mtu mwenye kalamu yake, anaandika kama haandiki tena. Ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa kisichoyumbishwa na chochote, na ni msanii ambaye asiyekata tamaa. Tunaona kwa sasa hivi anahusishwa kuchukua tuzo za Grammy, au sio bana? Na tumeona ameconsider nyimbo 4, anaenda kukutana na mfalme Alikiba. Na kingine, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kuchukua tuzo kubwa sana duniani. Alishafanya kazi na R. Kelly ama Robert Kelly katika ile 18 Africa. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo watakapokutana hawa, na imani itaenda kutengenezwa bonge moja la bomu. Nikisema bomu simaanishi bomu la machozi, namaanisha ni kwamba ni bomu ambalo inaweza ku blow up mitandao ya kijamii, lakini pia itaenda ku blow up YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify. Ni wimbo ambao umesubiriwa kwa miaka mingi sana. Wawili hawa kwanza, inaonekana kuna mmoja ametumia nguvu kubwa sana ili kupata connection yeye mwenzake. Kwa sababu tunaona Alikiba sio mtu wa kujionyesha mambo yake katika mitandao ya kijamii kwamba anamiliki nini, lakini taarifa tumepata kupitia kijana wetu Konde Boy, na ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii inaweza ikawa ni kolabo bora ya mwaka huu 2025. Unajua wasanii wanajiandaa kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kazi na wasanii ambao ni wa ndoto zao. Kumbuka Harmonize alikuwa pale WCB, huku Diamond alikuwa anapambana vikali na Alikiba, alikuwa anashindanishwa na Alikiba. Tunaona kipindi kile ulikuwa ni mchuano mkali, lakini yote ya yote Kiba akaendelea kuishi maisha yake. Lakini sasa hivi tunaona Harmonize akaona hapana, hawezi kuomba collab. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu Alikiba hakuwahi kuwa na ushikaji na Harmonize, na Alikiba alishakataa kufanya kazi na Harmonize kipindi kile wakati yuko katika lebo ya WCB, lakini kutokana tu na tofauti za hapa na pale ambazo alikuwa nazo pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii inaweza kuja kwa collab, lakini pia ambayo itaenda kuamsha vitu vingi sana vilivyokuwepo nyuma ya pazia. Cha kwanza, Harmonize ameaminika na Kings Music, lakini pia Alikiba inasemekana kwamba hii itaenda kumrudisha tena Mfalme Town, kwa sababu tunaona alikuwa kimya hapa katikati na Alikiba amefanya kazi na wasanii kadhaa. Tunaona ameshafanya kazi na Rayvanny, kufanya kazi na Marioo, kufanya kazi na Nandy.
Lakini Zuchu Diamond hajafanya nao kazi. Kwa hiyo tunaona kwa hii ni nafasi pekee kwa Harmonize kufanya vizuri, kwa sababu tunaona ni msanii ambaye kiukweli ana heshima kubwa sana, yani kufanya kazi na Alikiba kwake itakuwa ni heshima kubwa sana, na hii itamtengenezea connection na itamfanya kuchukua mashabiki wa Alikiba na Alikiba aweze kujichukulia mashabiki wa Konde Gang, kwa sababu hii itatengeneza connectivity, itatengeneza bond baina ya hizi lebo mbili, Konde Music Worldwide pamoja na Kings Music. Hapa anamaanisha ninakutanisha mashabiki, maanake mashabiki wa Harmonize sasa hivi wataenda kucheki hichi kibao kipya, au sio bana? Na inasemekana kwamba hii ni featuring Harmonize, manake ndio amemshirikisha Alikiba. Kwa hiyo manake kila atakachokuwa anafanya Harmonize basi ama kila kitu atakachokuwa anafanya Alikiba, mashabiki wa Harmonize pia watakuwa wanaangalia kwa ukubwa sana. Na kingine ni kwamba hii sasa ni kwamba wametengeneza vita, wametangaza vita sasa. Wametangaza vita na wanatangaza vita kwa Simba kwa sababu hichi kitu hawezi kukipenda, na yeye pia atajaribu kutafuta kufanya collab na msanii mkubwa. Mfano tunaona inasemekana kwamba kuna collab baina ya Ibra pamoja na Diamond Platnumz. Yaani kuna kazi ipo imeshafanyika. Hiyo yote ilikuwa ni kumkomoa Harmonize. Sasa kumbe Harmonize naye pia amejipanga kufanya kazi na Alikiba ili kuweza kufuta ule utemi wa Simba, lakini pia kufuta kiburi cha Ibra kwamba huku Konde Music maisha yanaendelea kama kawaida, kwa sababu endapo Ibra akifanya kazi na Diamond, hii itakuja kuleta pengine itaenda kuleta nasema kwamba hit nyingine town. Lakini sasa inaonekana sasa Harmonize anataka kuja kufanya kitu kikubwa na ameita hii ni hit song. Kwa hiyo kama shabiki wa Alikiba fahamu kabisa kwamba mfalme amekubali na amekubali kufanya kazi na Harmonize na wanaenda kutengeneza hit song, na hii itakuwa ni ngoma ambayo ni ya kufungia mwaka, na kama itakuwa ni ngoma ya kufungia mwaka, maana yake wanaenda kuwafundisha watoto wadogo namna gani ya uandishi, namna gani ya kuimba. Kwa sababu tunajua hao wote ni wataalamu wa live band. Kwa hiyo watakutana wakali wa masauti, wakali wa melody. Kwa hiyo hapa mfalme ni kwamba atajipanga kisasa, lakini pia Harmonize atajipanga vilivyo. Mimi nisio na maneno mengi, nimeipata kwamba kutokuwepo na wimbo mpya. Dondosha maoni yako na maoni gani kuhusiana na collab hii mpya kati ya Harmonize pamoja na Alikiba. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.